Bwana Yesu asifiwe. Mkurugenzi wa shule yetu ni Mkristo, kwa hiyo tunatumia salamu za Kikristo, lakini tungekuwa kule tunakokujua kule duniani kuna salamu, tungesalimiana mambo. Wazazi hamjambo? Mmefurahi kwa watoto walivyofanya vizuri? Asanteni. Hata mimi mwenyewe nimefurahi kwa kuwa nimewasalimia wazazi na mshukuru mwenyekiti kwa kunikaribisha ambaye ni mkurugenzi wa shule hii, wageni rasmi, lakini kuna mabwana na mabibi harusi wa leo waliotufanya sisi tumefika hapa. Na kwa kuwa inaitwa Befi, nimesema vizuri jina la shule? Befi Eden, Befi Eden Academy. Jamani, mabibi na mabibi harusi tunawasalimia. Wanafunzi tunawasalimia. Mimi ni nani? Ni mzazi, ni mwanafunzi, ni mtoto? Mzazi unamwitaje kwa Kiingereza? Mzazi anaitwaje kwa Kiingereza? Anaitwa parent. Sasa mimi naenda kuwasalimia. Good evening students. Good evening, how are you? Okay, mmejitahidi. Kwa kweli tunapaswa kuwapongeza watoto wetu. Wamama, wazazi mliofika hapa, tusiwe wachoyo kuwapongeza watoto. Hivi mnajua kwamba mtaala wetu umebadilika? Mnalijua hilo wazazi? Mtaala umebadilika. Na huu mtaala ulivyobadilika ni kwamba sasa hivi kuanzia darasa la kwanza wanajifunza lugha ya Kiingereza. Na mtaala ulivyobadilika, darasa la pili wana mtihani wa kujipima na kuchujwa kama darasa la nne. Hilo mnalijua? Mnalijua wazazi? Wanachujwa kama darasa la nne. Ina maana mtoto akifeli darasa la pili hawezi akaenda darasa la tatu. Na ikiwa kama hujamleta sehemu kama hii akasoma, unategemea mtihani wa kujipima darasa la pili anaweza akafaulu? Wazazi mjibu kwa furaha. Ikiwa mtoto hajasoma sehemu yenye hekima, elimu bora na sio bora elimu. Unapotoa ile 15,000, hata mwalimu angetuambia 15,000, basi 5,000 iwe ya mahitaji mengine kama uji na nini. Unashindwa nini? Wakati elimu wengine ya academy wanaitafuta kwa mamilioni ya pesa. Hivyo huoni kwamba umesogezewa huduma kwa bei nafuu? Tunao uwezo, kumbe tunahitaji kabisa, tuna sababu za kimsingi kumpongeza mkuu wa shule. Jamani, hapo tupo. Wazazi, usiwe na upendeleo. Yaani tuna uhalali wote wa kumpongeza mkuu wa shule. Alafu sasa kinachofuata, unajua sisi Dumila ni wakulima, si ndio? Dumila ni wakulima. Na ninakwenda kwa vitendo halisia. Hata utahitaji mbolea kuwekea mmea ili uweze kutoa toto gani kubwa nene. Sasa hii shule imeonyesha kwamba ni muhindi unaostawi vizuri unahitaji mbolea. Hapo upo? Uko tayari kutoa mbolea? Watoto wametuambia mbolea zinazohitajika katika shule hii. Mko tayari tutoe mbolea? Yeah! Toa mbolea katika mmea ili uzae tunda kubwa. Sikiliza, hii shule inaitwa Befi Eden Pre Primary School. Lakini tunahitaji siku moja iitwe hivi, Befi Eden Pre and Primary School. Nimeongeza kitu kimoja, umenipata nilichokiongeza? Hii shule inaitwa hivi Pre Primary School, lakini njozi ya hii shule tunahitaji siku moja iitwe Pre and Primary School. Hey, wazazi wa eneo hili wana wivu na maendeleo, si upige hata vigelegele. Au hujanielewa nilichomaanisha? Hujaelewa? MC alikuwa anasema.
Wakaguru. Na mimi natoa tafsiri. Unapokuja Ukaguruni, wewe Mjaluo, uwe Mkuria, uwe mnani, wewe ni Mkaguru. Siko kwa Wakaguru. Unaposema pre primary school ni shule ya awali. Unaposema pre and primary school unamaanisha shule ya awali na shule ya msingi. Mmenipata eh? Sasa tunataka hivi njozi zetu itoke pre primary school iende pre and primary school. Alafu sasa kwa bei nafuu ambayo elimu yake ni bora. Kuna mashule hapa ambayo ni pre and primary school. Mnaweza mkanitajia shule gani? Ehe, Amani View. Hiyo ni pre and primary school. Lakini tunaweza kufanya nao competition, yani ushindani. Hata hao watoto wadogo wa awali tungeweza kuwaleta na watoto wa Amani hapa wakafanya nao competition. Wewe umelipa 15,000, yeye amelipa, anyway, school fees yao sijui, wamelipa milioni 1, lakini mtoto wa 20,000 anafanya mashindano na mtoto wa milioni 1. Aliye na faida ni nani? Umeona eh? Tafuta palipo na elimu bora. Usitafute wingi wa pesa. Je, kuna elimu bora? Hilo ndio swali. Asikubabaisha anayelipa mamilioni. Yawezekana elimu na ya kwako ya mtoto unayelipa 20,000, mnafanya mashindano na wakwako akaonekana bora. Kaza buti mzazi, yaani kaza buti, yaani kama ni maandazi uza sana, leta mtoto asome. Yaani ni karanga uza sana, leta mtoto afanyeje? Na ninaamini mwaka huu tutapiga hapo watoto wengi. Ndio maana mwindi wetu unataka mbolea, tuna mahitaji. Ina maana watoto wetu hawawezi kusoma wamekaa chini. Hivyo ni ukweli jamani. Narudi kwenye risala ya mtoto, amesema hivi, tunahitaji mbolea za aina ngapi? Tuzichanganye kwenye mmea wetu. Lakini si hata hivyo huwa tunachanganya mbolea tunapowekea yale mahindi yaliyochoka sana, si ndio jamani? Mmea ukiona umechoka unaweka mbolea sijui ya kunenepesha juu, unaweka booster. Watu tunapiga booster, si ndio? Sasa sisi tunataka kupiga boost. Tuna boost elimu yenye gharama ya chini lakini iko bora, better education. Tuko pamoja? Tunataka tupate, yani sina muda wa kuwachokesha. Lililotuleta hapa ni kutia mbolea. Sitaki niongee maneno mengi. Nimekuonyesha jinsi gani tunahitaji mbolea. Mtoto wa 20,000 aliyelipiwa karo 10,000, nani mkurugenzi amesema anafanya mashindano na mtoto aliyelipia milioni 1 shuleni. Maana mtoto amesoma hapa risala kwa lugha ya Kiingereza, ambapo nikimleta mtoto wa Amani View naye atasoma hivyo hivyo. Kwa hiyo tusoma tofauti. Alafu wewe umelipia shilingi ngapi? Tuweke mbolea. Leo wazazi jikamue. Kama umeacha mbuzi nyumbani, toa hadi tukauze mbuzi tubusti shule yetu. Jamani, tuko pamoja? Yeah! Tunamshukuru mkurugenzi katuletea gharama ya chini but better education. Kuna aina tatu ya mbolea tunazokwenda kuweka. Mbolea ya kwanza anatuambia hivi, tunahitaji tumuongezee. Kwanza ameshajikamua. Amesema ana milioni ngapi? Ana milioni 1. Tumuongezee kwanza, tumpongeze. Watoto walioko hapa, ananiambia risala inasema mwaka jana tulianza na watoto watatu. Hawa mjasikiliza risala vizuri. Tulianza na watoto watatu. Na hawa watoto wakaja wakahitimu mwaka jana watoto wangapi? Wanafunzi 32. Hapo wanaonyesha wanafunzi 22. Yaani alitoka wanafunzi watatu mwaka jana, mahafali ya hapa walikuwa watoto 22. Si mnamwona anapo boost, anapokwenda kwa kasi. Alafu anasema mwaka Na nne, lakini wako katika high education, wana elimu iliyo juu tena bora. Oh, tungemleta hapa mtu aweze kuwapa mtihani huo tunaosema watajichuja darasa la pili, hawa watoto watapata 88%, watapata 88% na wako shule ya awali. Maana hao watoto wa darasa la pili watakaochujwa ni yule aliyejua kusoma na kuandika, anayeweza kujumlisha na kutoa na kuimba tebo. Hao watoto hapa mambo yote wametufanyia. Ni lipi walilobakiza? Lipi waliobakiza? Yaani sisi hapa tumeshawafanyia interview ya darasa la pili tayari. Interview imefanyika. Tuweke mbolea katika mmea. Tunatoka hiyo hatua. Anasema ana uhitaji wa eneo la kujenga shule. Ninajua kwamba kufikia kutuambia anahitaji eneo tayari ameshalipata. Ndio maana hata akatuambia kiwango cha pesa. Haya, mbolea aina ya pili anasema walimu hawana vitendea kazi. Ngoja niwaambie siri moja. Hata mimi kabla sijaja hapa Dumila nilikuwa na kitu kinaitwa pre and primary school. Hawa watoto kuna vitendea kazi ambavyo vinatakiwa kununuliwa, wakasoma kwa kutumia vile vitendo. Sijui mnanielewa? Hizo herufi mnazosikia wanaimba ABCD zinakuwa katika kitu fulani hivi kina hang hizo herufi hizo, alafu zimeandikwa na majina kwa Kiingereza kama ni A, apple, what, what, vinanunuliwa. Kwa hiyo vitendea kazi na vijua vipo ni vingi, alafu na vitabu vyao vinakuwa vitabu maalum, vitabu vyao. Kwa hiyo uhitaji wa shule, anasema shule haina vitendea kazi kwa ajili ya kufundisha. Sasa wewe piga taswira, ikiwa hana vitendea kazi na mtoto yuko hatua hiyo, utashindwa nini kumsapoti vitendea kazi? Naingia mbolea ya tatu. Mbolea ya tatu, watoto hawana madawati. Hivi kweli wazazi, ukute mtoto kakaa kwenye kiti ukamtoa kakaa chini, si ina maana wewe umeona si vizuri wewe mzazi kukaa chini, si ndio? Ina maana kwamba kumbe kukaa kwenye kiti kuna hadhi fulani na kujali, si ndio jamani? Jamani, tuko pamoja? Ikiwa wewe basi unamjali mtoto, kwa nini mzazi usijisikie kutoa mchango wa dawati? Najua mwaka huu tuna wanafunzi tena tunaandikisha. Mtoto wako atakaje chini anapata better education? Tumeambiwa better education, yaani elimu bora na sio bora elimu. Sasa wewe mtoto wako anapata elimu bora alafu anakuja nyumbani kwako kana kwamba anatoka kucheza nini ile? Wanataka kucheza nini? Samba soti. Samba soti. Kwa hiyo jamani, hatupaswi kupoteza muda sana, inabidi tuzingatie yale yaliyotuleta hapa. Na wazazi mmekiri wazi kabisa kwamba watoto wako katika kiwango cha juu. Kwa hiyo naanza mimi kujilipua. Mimi naanza kufanyaje? Mimi naanza kufanyaje? Naanza kufanyaje? Mbona mtaka kusema? Semeni kwa sauti. Mimi naanza kufanyaje jamani? Jamani.
Mtoto wako shuleni, kamate sana elimu, usimwache aende. Mpeleke mtoto wako asome, kamate sana elimu, usimwache aende.
Mimi najilipua.
Mpeleke mtoto wako shuleni, kamate sana elimu, usimwache aende. Mpeleke mtoto wako asome, kamate sana elimu, usimwache aende.
Haya, mimi najilipua. Na wakati huo najilipua, nataka support hapa ya wazazi tunaolipuka nao. Nipe mwenyewe.